Mtazamaji wa NYTV, ni msibani kanisani TAG Mavurunza katika safari ya mwisho ya mama yetu, na leo ikiwa ni siku ya kuaga hapa. Nyuma yangu unaoona ni msafara wa mapikipiki ambao wanafika hapa kuupamba safari hii ya mwisho ya mama yetu mpendwa Mchungaji Mary Muro ambaye Mungu amemtoa baada ya kuona kazi yake aliyomtuma hapa duniani basi imekwisha. Kama ambavyo unaona msafara wa mabodaboda wakiwa wanafika hapa, na hii ni ishara tu ya kuona kwamba mama yetu huyu alikuwa ni mama ambaye alikuwa kipenzi cha wengi. Mabodaboda wameweza kuacha shughuli zao kuweza kufika hapa kuweza kupamba safari hii ya mwisho ya mama yetu kipenzi cha wengi. Alifanya kazi kubwa, kama ambavyo unaweza kuona mtazamaji, ni furaha ya mwisho katika safari ya mama yetu mpendwa. Tulimpenda lakini Mungu akampenda zaidi baada ya kuona bila shaka kazi ile aliyokuwa amemtuma basi ameimaliza, na alitangulia mbele za haki toka tarehe 25 mwezi huu wa 9, siku ya Jumapili pale katika hospitali ile ya Muhimbili. Na hapa unapoona sasa ni gari iliyobeba mwili wa mama yetu likiwa linaingia sasa hapa kanisani kwake, kanisa ile alilokuwa analisimamia na mume wake Mchungaji Muro, yeye akiwa ni mchungaji msaidizi ambaye walishirikiana vema na mume wake toka kipindi cha ujana wao. Wamekutana wakiwa ni watumishi, wakiwa wanatumika katika majukwaa, na walikutana huko katika kazi hiyo ya Mungu, na hatimaye wamekuja kuanzisha kazi ya Bwana hapa katika kanisa hili la TAG Mavurunza lililoko hapa Kimara Suka. Mtazamaji, hii ni safari ya mwisho ya mama yetu ambapo tunaenda sasa kanisani kwa ajili ya kuweza kutoa salamu za mwisho kwa mama yetu, na ambapo unawaona hapa ni wachungaji, watumishi mbalimbali ambao wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha wanamsindikiza mama yetu kipenzi ambaye ama kwa hakika amevipiga vita vilivyo vizuri. Anayeonekana hapa ni mume wake Mchungaji Muro ambaye ameondokewa na mke wake kipenzi, kama ambavyo unaona akiwa katika hali ya huzuni kwa kumpoteza mke wake ambaye walishirikiana katika kazi ya Mungu na leo hayupo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hatujampoteza, tumempoteza duniani, lakini tunaamini yuko mbinguni na kazi ya Mungu haina makosa.
Taratibu aliye mbele. Taratibu mbele taratibu.
Au kunatakiwa baki vijana. Oh, wewe ulitakiwa tangulia bwana.
Hapa baki moja bata hapa.
Achia.
Twende.
Sawa. Sawa. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Sukuma hivi kidogo. Sawa.
Kwako nitajificha, maji ya yuna damu toka umo unisa zote pia Bwana sitimizi sharia ikilia na hayaishi makosa iwe wa kuokoa msalabani ili tukulipike, ili mnyonge nishike, ili mchafu na nioshe nisijafaa, nikungojapo chini Bwana kwenda kaburini, nipapo mbinguni, na kukuona enzini, roho yangu na iwe ndani mwako wewe, roho yangu na iwe ndani mwako wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Poleni sana, hongereni sana kwa kwenda kule hospitali kufanya kazi yote mpaka sasa. Sasa hivi tuko nje ya wakati, kwa hiyo tutaharakisha mambo. Mimi najua watu wa nyumbani mko hapa, watoto wote. Angalia tutafunga. Sawa jamani, ngoja tushukuru Mungu. Baba yetu mwema, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa sababu faraja yote inatoka kwako ee Bwana. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Tunakushukuru kwa sababu kazi hii umeanza, lakini sasa tunaiendeleza. Umekuwa pamoja nasi, watumishi wako wamekwenda kule Muhimbili, tumepata huduma nzuri na sasa tumeuleta mwili mahali hapa ee Bwana. Tunakushukuru kwamba umeanza pamoja nasi na uko pamoja nasi, utaendelea pamoja nasi. Tunakushukuru kwa ajili ya mama yetu huyu. Asante kwa ajili ya mambo yaliyo mbele yetu. Tunapoenda kuanza ibada hii ee Mungu, tunaomba tujikabidhi mikononi mwako, na wewe Mungu ukaongoze kila kitakachofanyika hapa. Tunaomba neema yako iwashike watoto, imshike baba aliyefiwa, iwashike ndugu wa karibu, amani yako ikapate kutawala katika jina la Yesu. Naomba nikishukuru, na wote tuseme amen. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi.
Baba uwe karibu.
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Wapendwa, sasa hivi nitaenda kumwomba Baba Askofu ataomba, na kitu kitakachofuata tutaomba mfiwa baba aangalie kwa kifupi sana na watoto hivyo hivyo, alafu tutaenda kule kanisani, kila kitu kitafanyikia kule. Mmesikia wapendwa? Naomba ushirika wenu. Mungu wetu ni mwema, sisi tuliookoka tunaamini kwamba kuna maisha baada ya hapa. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu anasimama pamoja na sisi, ninaomba tumtii Mungu, tutii neno la Mungu, sawa? Kwa hiyo sasa, Baba Askofu, naomba uombe, alafu tuanze.
Hebu tuombe na tumwombee Mungu wote.
Baba yetu na Mungu wetu,
Baba yetu, Baba
Baba, katika jina la Yesu,
wewe ni mwema na mwaminifu.
yetu, Baba yetu mtakatifu,
Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi.
rakosakarabako, wezesha mtumishi
macho yetu tunaelekeza kwako.
Asante kwa sababu unaendelea
wako Bwana,
Wewe ndiye
kutusaidia.
futa machozi yake Bwana,
mwanzo na mwisho wetu.
Asante kwa kuwa hakuna
tie nguvu
Wewe ndiye msaada utakaoonekana tele
kinachoharibika, kila kitu kiko katika mpango wako.
tegemeze kwa mkono wako,
Baba, tunakukabidhi mikononi mwako.
wakati wa mateso.
waangalie mchungaji
Wakati wa mateso ni upi?
Tunaomba faraja Bwana kwa ajili ya mtumishi wako.
amekutumikia,
Bwana Yesu, Tuliweka bayana ya kwamba ulimwenguni mnayo dhiki.
Naomba faraja Bwana kwa ajili ya hawa watoto. Naomba faraja kwa ajili ya ndugu wa karibu.
Horo moria saka.
Ewe Mungu wa mbinguni, tunaomba uwepo wako iwe ni sababu Bwana ya kila kitu kikafanyike Mungu kwa utukufu katika jina la Yesu Kristo tunaikabidhi tunaomba
Jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Wakati wa mateso ya moyo, wakati wa mateso, Bwana ndiyo huu. Niombe basi katika jina la Yesu, uwe ndiyo faraja kwa Muro, uwe ndiyo faraja kwa wanaye, uwe ndiyo faraja kwa jamaa yote.
mwili wa
Bwana, wawezeshe kuubeba msiba huu mkubwa, fariji kila aliyeko hapa.
wape
Bwana, neema yako izidi sana.
katika jina la Yesu,
Kaibariki siku hii ya mama huyu Hosea Riabakoi Masaka Bahunda.
katika
Bwana, tunaliitia jina lako, ndilo jina la pekee tulilopewa, hilo jina la Yesu ndio nguvu yetu na tumaini letu, na ndio msaada wa pekee kwa kila jambo. Tusaidie katika hili Mungu, tuwezeshe katika hili Bwana, piganie, tutetee, wewe ndio nguvu na faraja yetu. Kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu ninaomba wote tuseme amen.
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 Sasa Muro, naomba usogee. Hapa kaa hapa, kaa mahali ambapo wengine wanaweza kupita. Tunaomba wale wa karibu, ya mtoto wa kwanza kama yupo. Viki yuko wapi?
Pita Wote wapo. Wapite hapo, wapite huko.
Piteni, piteni, angalieni mama yenu.
Wapite huko, pita huko. Pita huko, pita huko, kwa kuna njia ya kutokea.
Tunaenda kule kanisani. Washa taa hiyo.
Pita ni njia hii.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Mwende moja kwa moja, mkifika pale kanisani nitawaonyesha mahali pa kukaa.
Tupite, tupite, twende hivi, tupite, twende hivi,
Asanteni sana, asanteni sana. Sasa funika, funika.
tupite, twende hivi, tupite. Wale wanaosaidia kubeba sanduku hili wawe tuko hapo. Haya, mwangalizi funga.
Nyoka kama mwisho Hapa.
Mwisho.
Mwisho.
Maua hayo usaidie kuyabeba.
Haya vijana, njoni msaidie hapo, twendeni.
Nyanyua, nyanyua, nyanyua.
Nyanyua juu hapo hapo hapo.
Nyanyueni.
Nyanyua juu hapo. Haya, twendeni.
Tembea.
Bado hapo mpaka pale nje. Vijana bebeni mpaka hapo nje.
Taratibu, taratibu, taratibu. Taratibu mlio nyuma.
Twende. Taratibu pole pole.
Na mtazamaji wa NYTV, ni mwili wa mama yetu Mchungaji Mary Muro ambaye ameweza kufikishwa hapa nyumbani kwake alipokuwa akiishi kwa heshima, na sasa mwili unapelekwa kanisani kwa ajili ya kwenda kutoa heshima za mwisho kwa mama yetu kipenzi. Kama ambavyo unasikia vilio vikiwa vimetanda mahali hapa.
Yuko kwenye mwili wa shujaa wetu, tunaomba msibaki mbali ili tuandae kazi kwa pamoja. Familia wataketi mkono wangu wa kulia, ofisi ya askofu wangu wa jimbo watakuwepo hapa kulia kwangu, meza kuu pamoja na wakuu wa idara ya kitaifa, lakini wale kamati za kitaifa ya idara ziko hapa kushoto. Vitu vinavyofuata ni uangalizi na kamati zao, na hatimaye wachungaji watakuwa wanafuata. Endelea kumtukuza Bwana.
Umezungukwa na
Yako wanapoingia